Habari zenu? Habari zenu? Habari zenu? Eh? Meza kuu. Naitwa Goodhope Heaven. Kwa heshima na taadhima, sikujua kama nitazungumza leo, lakini kwa heshima na taadhima naomba niwasalimie. Dr. Fred Msemwa, hii ni mara ya pili nakuona. Nilipomwona Dr. Fred Msemwa nilimwambia I am looking up to you. Yes, I am looking up to him. Kama wewe hauwatazami wale ambao wanafanya makubwa, ndugu yangu, utabaki hapo hapo. Halo? Halo? Yes, naomba kila mmoja aseme mimi kwanza. Mimi kwanza. Niko chini. Mimi kwanza. Mimi kwanza. Mimi kwanza. Yaani bila wewe kutoa huwezi kupata. Haiwezekaniki, haijawahi kutokea. You have to give value first so you get value back. Nachokushauri leo, sina mengi kwa sababu sikujipanga kuzungumza. Jifunze kutengeneza thamani, kujua jinsi ya kutengeneza thamani. Kwanza ujue thamani ni nini, jinsi ya kuitengeneza thamani, jinsi ya kuitoa thamani. Alafu hilo la mwisho la nne, wala usihangaike kujua jinsi ya kuileta back, itakuja tu, kwa sababu tayari umeshafanya nini? Umeshaitoa. Naomba urudie tena, sema mimi kwanza. If Dr. Msemwa today angekuwa hajaanzisha Youth Dream Foundation, would we be here? Emsema tena, mimi kwanza. Ukiwa unafanya lolote, hakikisha unakumbuka kwanza, natakiwa nitoe mimi thamani ili niweze kupata thamani back. Swali nalokuachia ni thamani gani unayoitoa ili uweze kupata thamani gani back. Tuko pamoja? Sema tena, mimi kwanza. Yes, asante sana.
Blaza, habari saizi?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Goodhope Heaven.
Okay, kutokea
Okay. Ni kutokea Mimi Kwanza Growth Conference. Yes, and the Good Hope Experience as well. What we do ni tunafundisha watu jinsi ya kutoa value zaidi na jinsi ya kuweza kuipata value back. Lakini pia tunafundisha kitu tunaita numbers. Numbers maana yake ni kwamba ukiwa unaenda kutafuta fedha, mtu yote anaenda kutafuta fedha, anaenda kuhangaika anatafuta fedha. Lakini ukiweza kwenda kuhangaika huku una namba kichwani, kwa unakuwa una motive ya kupambana, motive ya kushambulia zaidi. Tofauti ya kwamba na kwenda tu kutafuta, mimi nasema unaenda kutafuta kwa ajili ya majukumu ulionayo.
tafuta.
Lakini namba inakuwa ni tofauti, ni zaidi ya majukumu, ni juu ya majukumu. Ndio.
Okay, umepata fursa ya kushiriki kwenye uzinduzi wa kitabu cha Dr. Fred Msemwa.
Yes.
Labda tupe neno moja tu kwa kuambia vijana wengine ambao wangependa sana kufahamu masuala ya usimamizi wa biashara na fedha, lakini bado kumekuwa kama kitendawili kwa upande wao. Labda tupe neno moja tu.
Okay, so Dr. Fred Msemwa sio tu kwamba ameandika kitabu. Huyu ameishi hayo maisha tokea akiwa miaka 14, anajua fedha tokea miaka 14. Biashara yake ya kwanza anaifanya akiwa na miaka 14. Kuandika kitabu anashare umri wake tokea akiwa miaka 14, unapata kujua usimamizi wa fedha real kwenye biashara na biashara nyingi sana ambazo amezifanya. Kwa hiyo mimi hicho kitu kimeni-inspire sana, ndio maana nimenunua kitabu hichi cha usimamizi wa fedha na biashara. Na naamini kitabu hichi kitanifungua kutoka hapa nilipo sasa hivi kuelekea mbele zaidi, kwa sababu pia katika biashara zangu na zile biashara ambazo nimeadhimia kuzifanya pia.
Okay. Tumeona katika moja ya speech zake anasema kwamba kaanza biashara akiwa na miaka 14 au akiwa darasa la 4.
Yes. Yes.
Je, tunaona siku hizi pia vijana wengi sana mtu mpaka anafika form 2, form 1, form 4, form 6 Mpaka chuo kikuu bado hawajafahamu, yani bado yani hata biashara kwanza hawajaanza. Je, biashara ni kipaji? Biashara labda tu mtu anarithi? Biashara ni kitu gani labda kwa upande wako kulingana pia experience yako kama mtu wa kutoa value? Karibu.
Yes. Kitu chochote kufanya ni maamuzi. Kwa watu wengi sio kwamba hawajui au hawataki, ni hawajakutana na maarifa ya kwamba kile kitu kina faida gani. Ukikuta na maarifa ambayo yanakuambia biashara ni nini, kilichobaki wewe ni kufanya tu maamuzi, nataka kufanya hiyo biashara, kufanya biashara. Then hapo umemaliza. Yaani hakuna myth yoyote, ni kwamba wengi hawafahamu nini ni biashara na kwa nini nifanye biashara. Wakipata hivyo vitu wanakuwa tayari na wamekuwa equipped kuweza kufanya maamuzi ya kufanya biashara.
Okay, labda pia kitu cha mwisho, labda kuwashauri wafanyabiashara wadogo wadogo au wajasiriamali, japokuwa hakuna mjasiriamali mdogo wala mkubwa kama tulivyosikia kutoka kwa wazungumzaji waliopita.
Yeah.
Je, wamachinga wengi sana wamekuwa wakipata shida sana katika elimu hii ya biashara na usimamizi wa fedha. Ndio maana kila siku mtu anapata mtaji wake una bounce unarudi mpaka chini kila siku. Je, labda ni njia gani itumike kama unavyojua kwamba labda tu wamachinga wengi sio wasomaji, yani sio wasomaji wa vitabu au hawana elimu kubwa sana ya kukaa darasani au kukaa labda sehemu kusoma vitabu. Je, njia gani itumike kwa wamachinga kuwapa elimu ya fedha katika upande wa biashara na yani kiujumla katika upande wa biashara zao na fedha?
Mtu yote anayefeli ni amekosa maarifa. Ukipata maarifa sahihi, kilichobaki ni wewe labda kuwa mvivu, kutokuwa execute yale maarifa uliyoyapata. Kwa hiyo mimi nawasihi watu yeyote anayeangalia hapa na anayesikia hapa ayatafute maarifa. Chochote kile unachokifanya kina utaalamu wake, kama ilivyosema kuna sayansi yake. Mimi tarehe 10 nazungumzia numbers, nazungumzia pesa, nazungumzia utafutaji, nazungumzia biashara. Mtu yeyote ambaye amesikia hii au anaiona hii, tarehe 10 Julai sio ya kukosa. 10 Julai Mimi Kwanza Growth Conference sasa hivi inakujia na kitu kinaitwa numbers. Tunazungumza namba. Maana yake ni kwamba tunafunzana kuhusiana na jinsi ya kufanya vizuri kwenye biashara, kuweza kupata pesa zaidi. Kwa maarifa ndiyo silaha ya kila kitu. Umekosa maarifa, kufeli ni rahisi sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba tarehe 10 mwezi kwa hiyo tarehe 10 Julai hii kwamba una event yako ambayo inahusisha masuala yani maarifa katika upande wa numbers.
Julai hii, tarehe 10 Julai hii. Yes. Yes.
Okay, kwa hiyo watu wakaribie sana.
Yes.
Basi nikushukuru sana.
Nashukuru sana, na kwa taarifa zaidi follow at I am Good Hope. I am Good Hope Instagram, utapata taarifa zaidi za hiyo event na vyote vile ambavyo vitakwenda kutokea. Asante sana.
Okay, asante pia.
Nashukuru sana.